Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Mimi nakumbushwa Yesu katika kitabu cha Marko 2. Kulikuwa na mtu mmoja hawezi. Wakati we ni mgonjwa hauwezi. Wakati we ni mgonjwa unasumbuka. Hata wakati mwingine unashindwa ufanye nini. Lakini wakati mtu yuko chini, jambo la kwanza unastahili kubebwa mpaka kwa Yesu. Yesu ndiye mponyaji. Na nikikuona nathibitisha ya kwamba kweli watu wanastahili kubebwa kwa Yesu. Yesu anaponya, anabariki, anabadilisha. Kitu cha pili, Yesu alipoangalia huyu mtu mwenye amebebwa, kwanza ni watu wanne walimbeba. Imani ya watu wanne. Kitu cha pili, walipata majaribu na vishawishi. Walipombeba, kuna wengine waliwachokoza, kuna wengine waliwavunja moyo, lakini wakasema ni lazima tumbebe mpaka kwa Yesu. Hapo ndio penye uponyaji iko. Na walipofika pale wakapata visingiti na vizuizi, watu walijaa pomoni mpaka kwa mlango, lakini wakaamua hatutakufa moyo, we will take the risk in carrying people to Jesus. Na wakavunja mabati, wakasema kesi baadaye. Yesu alipomuona, kitu cha kwanza, ukifika kwa Yesu unatibiwa mambo yote uliyokuwa naye. Akamwambia kitu cha kwanza, dhambi zako zimesamehewa. Ya pili akamwambia amka, chukua godoro lako na uende. Nataka niseme Yesu yeye anatibu yote, mashaka yote, all our fears, all our worries, all our challenges anatibu. Na baadaye Yesu anarejesha. Huyo mtu alienda akiwa amebebwa, alirudi akiwa anatembea. Alienda akiwa na changamoto, akarudi akiwa wa baraka kwa wengine. Yesu amekutendea. Vile ulienda huko na vile umerudi, umerudi tofauti. Mungu anarejesha. Hata miaka iliyoliwa na nzige anarejesha katika jina
la Yesu Kristo.
Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki mpendwa kwa baraka ambao umekuwa naye. Mungu aliturejesha ukaimba volume 1. Na amekurejesha zaidi, utaimba 2, 3, 4, na na imani tutayasikia. Na tuombe.